Wanasema hakuna aijuaye kesho. Leo unaweza kuwa mzima wa afya, lakini kesho yako inaweza ikatengeneza historia ya huzuni kwenye maisha yako. Hivyo tuishi kwa kumtegemea sana Mungu. Ana miaka 38. Huzuni kubwa maishani mwake ni kukosa mke na mtoto mpaka umri huo. Anaishi kwa mateso makali sana, na hii ni baada ya kupata ajali mbaya iliyosababisha kupata majeraha ambayo yametengeneza taswira mpya kwenye maisha yake. Kula yake ni ya shida, chochote anachokifanya kwenye maisha yake ni lazima apitie maumivu kwanza. Majina kamili anaitwa ALPHONSE MASHUNU, ni mkazi wa mkoa wa Dodoma. Ngasa TV ilifika mpaka halmashauri ya Bahi, kata ya Kigwe, kuzungumza na Alphonse kuweza kufahamu zaidi mkasa wake, ilikuwaje akapata ajali pamoja na changamoto nyingine nyingi. Mimi naitwa Rami Ramsey, Instagram natumia kama Mshua Rami.
Jamii hasa watoto wa kike wanakuona kama huwezi kabisa. Mkasa wangu wa huu mguu nimeupata miaka kama 10 iliyopita, kwa sababu umetokana na ajali ya kugongwa na gari, na miguu yote ilikatika, mguu wa kushoto na wa kulia, na mikono iliumia na kichwa sehemu hii, lakini kwa bahati nzuri nikawa nimepata unafuu, mguu wa kulia pamoja na mikono, lakini mguu wa kushoto umesababishia maumivu na ulemavu wa kudumu mpaka leo. Goti haliwezi kukunja. Kwa hiyo shughuli za kijamii kwangu ni changamoto, hata kupata kipato kama watu wengine kidogo inakuwa ni shida. Vile vile ajali hii imenisababishia kutokuwa na familia. Kama unavyojua kwa upande wa walemavu wa kiume huwa ni wachache sana ambao wanabahatika maisha ya ndoa, lakini wengi wao wanakuta maisha kama ya kutengwa. Unakuta jamii bado inakuwa na mtazamo hasi kumuona mtu mwenye ulemavu kama hawezi. Kwa hiyo kisa hiki kwangu sitosahau na ni pigo kubwa hata kwa familia ambao walikuwa wananitegemea hivi, lakini hivi leo kwao nakuwa kama sina msaada kutokana na ajali hii.
Sawa, naomba nisimulie ilikuwaje siku ya ajali. Ajali ilitokea.
La, siku ya ajali sitosahau ilivyokuwa siku hiyo.
Una kumbukumbu vizuri ile?
Sababu nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi, nimeondoka asubuhi nyumbani, nikawa nimeenda katika mizunguko yangu ya kawaida. Wakati narudi navuka barabara, nikakutana na hii ajali. Kwa kweli nilipoteza ufahamu. Nilikuja kushtuka baada ya siku 2, nikajikuta niko katika hospitali ya taifa Muhimbili. Na hapo ndugu zangu walikuwa wanafichwa fichwa, walihisi labda nimepoteza maisha, lakini wakaja kunipata. Ilikuwa katika hodi ya taasisi ya mifupa Moi pale Kibasila. Kwa hiyo ndio hivyo nikapata matibabu mpaka sasa hivi. Kwanza nikafanyiwa upasuaji mwaka mmoja, mwaka uliofuata tena mguu kutokana na msuguano ule mfupa ukawa umetoka, nikaenda kufanyiwa tena upasuaji. Sasa kikubwa mpaka leo goti haliwezi kukunja. Na nishajaribu kukutana na wataalamu wa masuala ya mifupa, inasemekana kuna uwezekano mguu unaweza ukakunja, lakini inatakiwa maandalizi ya gharama. Kama ningepata labda kampani au nguvu au msaada wa kunisaidia, mimi naamini zoezi hili litafanikiwa na kwangu itakuwa ni furaha.
Alphonse anaendelea kutusimulia mkasa wake na anasema hakumbuki siku ya tukio ilikuwaje. Yeye alijistukia tu yuko hospitali, na alipojaribu kuuliza nini chanzo cha ajali hakupatiwa majibu kamili.
Sikumbuki siku ya ajali ilivyokuwa ile tukio, zaidi ya kukuta kwenye maelezo ya fomu ile ya matibabu kwamba ajali ya polisi kwamba nilipata ajali saa 7:30 mchana.
Okay. Sasa kwa uliishi na shida hiyo kwa
Mpaka leo hivi ninavyoongea hapa bado mguu haukunji. Kama ingetokea mtu mwenye mapenzi mema akanipa msaada, ukaenda kufanyiwa matibabu ya goti na sijui kama kuna vyuma, kwangu ingekuwa furaha.
Sawa. Na familia uliwaeleza kitu gani?
Familia mpaka sasa hivi naishi na mamangu ambaye umri umeenda kama miaka 90 hivi. Babangu ashakufa na familia yangu kweli hawana uwezo wa kunisaidia, kipato sio kizuri.
Changamoto gani kwa kupitia muda wote?
Changamoto kubwa yani kwangu, kwanza hali ya uchumi tu kidogo, yani nakuta naumiza kichwa sana. Sipendi mazingira haya, lakini inabidi nikubaliane kulingana na nini mambo yanitokea katika hali yangu ya viungo.
Moja kati ya changamoto ambayo Alphonse anapitia kwenye maisha yake ni kukosa familia, ambapo anatusimulia kwamba kila mwanamke ambaye alijaribu kuwa naye kwenye mahusiano alikuwa akimwacha kutokana na changamoto iliyomtokea.
Hiyo ndio changamoto kubwa. Unaweza kumpenda mwanamke leo, kesho akakuchenjia, leo vipi, mwingine anakwambia wewe huwezi. Basi inakuwa kesi kwamba kama ule msemo kwamba walemavu tuna mkosi kwenye jamii, muda mwingine huwa naamini. Kwa mpaka leo sijabahatika kupata mke wala sina familia. Na hilo swali linaniumiza sana kwenye maisha yangu.
Na sasa hivi una miaka mingapi?
Umri wangu sasa hivi miaka kama 38 hivi. 38.
Hauna mtoto?
Eh.
Na chakula?
Chakula vile vile ni changamoto kwa sababu utafutaji wa kipato ni changamoto. Kuja kuangalia kama mkoa wetu wa Dodoma, bado miundombinu ni kufanikiwa sio tu kwa watu wenye ulemavu, hata jamii nyingine bado kidogo tupo hatuna ile kampani ya nguvu ya kutafuta mahitaji.
Wito wako?
Wito wangu kwamba tunaiambia jamii pamoja na serikali kwa ujumla kwamba watu wenye ulemavu nao ni jamii katika, ni watu kama watu wengine. Kwa mfano kama hapa kwetu kijijini hapa Kigwe tuna walemavu wengi, lakini hatupati mahitaji ya muhimu.
Changamoto iliyomtokea Alphonse inaweza kumtokea mtu yoyote yule. Leo umeamka mzima, lakini ni nani aijuae kesho? Kutoa ni moyo na sio tajiri. Kama umeguswa na mkasa huu, unaweza kumchangia Alphonse kupitia namba inayopita hapo chini. Kwa mikasa mingine mingi, usiache kufuatilia Ngasa Online TV, lakini pia kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates zote ambazo tutakuwa tukiziachia kila siku. Mimi naitwa Rami Ramsey, Instagram natumia kama Mshua Rami, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Bosi Ngasa Dodoma, lakini pia Ngasa TV Dodoma.